Mtoto wa umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 4, mkazi wa kata ya Raboa wilayani Rorya mkoani Mara, anadaiwa kubakwa na kijana ambaye umri wake haujafahamika. Mtoto huyo ambaye jina lake limehifadhiwa amesema amekumbwa na madhira hayo Septemba 10, 2024 majira ya saa 1 usiku akiwa anatoka kuuza karanga alizokuwa ameagizwa na mama yake.
Nilikuwa natoka sentari saa 1 ya jioni, alafu nikasitua mtu amenibeba, akanishika akanilaza chini, akaanza vitu vyake. Alivyoanza vitu vyake akaniambia eti nikisema ananiua. Mara ya pili akaniambia eti ukipiga kelele nitakupiga mpaka ufe. Nikaja nyumbani nikachukua vitu vyangu nilivyo nimetoka nayo sentari. Karanga na kashata iliisha. Karanga ndio ilibaki 4. Nikafika nyumbani nikanyamaza kidogo, nikatoka tena nje nikachuchumaa naangalia damu. Mama akaniambia, nini ulio unatokea nje? Mama nikamwambia naye James akanifanyia hivi. Mama akapiga yowe.
Mama mzazi wa mtoto huyo Bi Moren Ogenyo Ogola anayeishi na ulemavu wa miguu amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa wakati mwanaye akifanyiwa kitendo hicho cha kinyama alikuwa njiani akirejea nyumbani akitokea kuuza karanga alizokuwa amemwagiza kwa ajili ya kusaidiana na familia kuongeza kipato.
Anachukua karanga na kasata, anaenda kuuza kwenye sentani. Kufika sentani, anauza karanga mpaka anamaliza. Kuanza kukuja kurudi nyumbani, kumbe kubaka alikuwa iko nyuma zake. Nastuka tu kama anasebeba, kama mwenye kubaka anakimbia nayo kwenye mchaka. Yeye anakaa na mtoto yangu mpaka saa 5 usiku. Kuingia usiku, mimi namwambia unachelewa kuna mina hiyo kwa nini? Anamwambia mimi, mama, nguo zako toka nje ungalia mimi. Kama James anafanya mimi ndio namna hii. Nasema unakuaje? Mama angalia mimi, kama mimi naangalia mtoto damu anaenda ja, lakini nilikuwa anarudi mapema. Sasa mimi naogopa kutuma mtoto ni kuuza tena senta, ni kuuza hiyo kasata na karanga. Sijui serikali inaweza kusaidia mimi na nini.
Baadhi ya majirani wa mtoto huyo wamelaani kitendo hicho cha ubakaji huku wakiitaka jamii kuungana kwa pamoja kukemea vitendo hivyo.
Mimi naitwa Juma Orenda. Itakuwa kupata tendo kama hicho, inatakiwa hata we kama mzazi ukipata kijana ambaye anaweza kufanya hivyo, inatakiwa mkamate, mpeleke kwenye sheria, si unamwacha tu hivyo ukishakuwa kama mzazi.
Kiukweli hata sisi kama wazazi tumeshakuwa wazazi, ni jambo baya, sio jambo nzuri. Sio jambo nzuri, ni jambo ambalo inatisha kidogo.
Naitwa Gideon Okinyi. Mamake na huyu binti ni kilema, lakini pamoja na kuwa ni kilema, lakini si vizuri kama angekuwa anamtuma yule mtoto katika mazingira yale ya usiku, maana sasa hivi hali imekuwa ngumu na mambo ni mengi.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya Bi Shelter Makenga ameeleza kusikitishwa na vitendo hivyo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto vinavyoendelea kutokea kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini.
Matukio haya yapo, yanajitokeza mara kwa mara, lakini changamoto kubwa inayokuja kujitokeza ni pale ambapo mtoto anafanyiwa ukatili kama huu, lakini wanatafutana kwa njia zingine za maelewano na kumaliza jambo hili. Kwa maana nyingine, watu hawachukuliwi hatua ipasavyo ili kukomesha jambo hili. Jamii, mimi ninawaomba sana tukubali kukomesha ukatili. Mara tunapotokea na tatizo la namna hii, watoto wetu wanapobakwa na kulawitiwa, tukubali kushirikiana ili kukomesha hili jambo.
Jamii itakapokubali tutalimaliza, lakini jamii kama bado inalikumbatia hatutalimaliza. Kwa hiyo ni wasihi sana tupate ushirikiano mkubwa na jamii ili tuweze kukomesha jambo hili.
Naye kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kinesi Dr. Crispin Nyogare amethibitisha kumpokea mtoto huyo akitokea hospitali ya Kowaki na kusema kwamba kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu.
Tulipokea mgonjwa ambaye ni mhanga wa ubakaji, ni binti wa miaka 12. Tatizo kubwa lilomleta binti huyu kituoni kwetu ilikuwa ni shida ya kutokwa na damu sehemu za siri. Tulimpokea, tulimhudumia huduma ya kwanza kama inavyohitajika, lakini kwa hali yake na alivyokuwa tulishindwa kuendelea kumhudumia kwa sababu alikuwa na wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo ilibidi tumlaze, tumwachie matibabu kama mgonjwa wa kulazwa. Psychologically, binti huyu hakuwa sawa na alikuwa bado ana maumivu makali. Ilihitajika tumpatie dawa ya usingizi ili kumfanyia kipimo cha uangalizi zaidi, kwa nini bado anatokwa na damu, kwani binti huyu alishapata matibabu hapo mwanzo mnamo tarehe 10 majira ya usiku katika hospitali ya Kowaki alipatiwa matibabu, lakini hali hii iliendelea mpaka alipofika kituoni kwetu, na kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Jambo FM imefanya jitihada za kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum Tarime Rorya Marco Njera, lakini jitihada zimegonga mwamba, hivyo jitihada za kumtafuta zinaendelea ili kupata taarifa zaidi juu ya tukio hilo.